Habari, leo ikiwa ni siku nyingine tunakwenda kujifunza kuhusu habari ya Jinsi ya Kusoma Vitabu, na leo tutaangazia mbinu mbalimbali za kusoma vitabu. Na katika mbinu hizi tutaona mbinu ya kwanza kusoma kwa umakini, na ya pili tutaangalia kusoma kwa viwango tofauti tofauti, na ya tatu tutaangalia kusoma kwa kurudia rudia, ya nne tutaangalia kusoma kwa kuhusisha viungo vyote vya fahamu, lakini pia tutaangalia kusoma kwa utulivu, na baadaye tutamalizia kusoma kwa furaha. Kwa hiyo mbinu zote hizi ambazo tutaziangazia siku hizi za leo zitatusaidia jinsi ya kusoma vitabu vizuri. Hebu tuangalie sasa kusoma kwa umakini. Kusoma kwa umakini, neno umakini maana yake limebeba kutokuwa na haraka au kusoma kwa kuzingatia zaidi. Kwa hiyo tunaposoma kusoma kwa kuzingatia ni nini? Kusoma kwa kuzingatia ni kule kusoma ambako kuna husisha lengo la kusoma hicho unachokisoma, kwa nini unasoma hicho kitu. Lakini jambo la pili kinahusisha kwa nini mwandishi aliandika kitu hicho ambacho unakisoma. Na lengo la tatu, hitaji lako binafsi. Kwa nini unasoma kitabu hicho? Una mahitaji gani ambayo unahitaji kubadilisha kwenye maisha yako? Kumbuka tulipokuwa tunaanza tulisema kwa nini tunasoma kitabu ni kwa sababu tunataka kukua kiroho, tunataka kubadilisha maisha yetu yaweze kulingana na Kristo. Na jambo la tatu tulisema kwamba ni kwa ajili ya furaha ya milele. Kwa hiyo katika siku hii ya leo kwenye kusoma kwa umakini ziko hatua kadhaa ambazo zinaweza kusaidia kusoma kwa umakini. Hatua ya kwanza ni hatua ya kusoma kwa haraka. Unasoma kwa haraka kwa kuchunguza mambo ya msingi na ya haraka sana. Kwa mfano vichwa vya habari, unaangalia mambo machache ambayo yameelezwa, pointi kadhaa hapo chini ambazo zinaendana na hicho kitu, lakini sio kuangalia kwa undani. Na jambo la pili tunasema hapo sasa unasoma ili upate picha kubwa, uweze kuona kwa picha kubwa sasa, hasa kwenye kuangalia viunganishi, namna ambavyo ujumbe unaosoma unaendana na ujumbe mzima wa kitabu. Na njia ya tatu au sehemu ya tatu ambayo tunasoma, unasoma kwa umakini au unasoma kwa undani zaidi. Unataka kujua kwa kina ni nini ambacho kiko ndani ya kitabu hicho. Hapo sasa utahitajika, kwa sababu kusoma kwa haraka umeshapata vichwa vya habari na jinsi ambavyo vinalingana na hilo somo husika. Sasa unasoma sasa kwa kuangalia sasa kwa kina na jinsi ambavyo kila sehemu inaweza kutumika kwenye maisha yako. Na sehemu ya nne ambayo unaangalia, tunasema unasoma kwa kulinganisha. Unajaribu kulinganisha kile ulichokisoma kwa haraka, kile ulichokisoma kwa picha kubwa na kile ambacho umekisoma kwa kina. Unavileta vyote pamoja kwa kulinganisha na jinsi ambavyo vinaendana na maisha yako ya kila siku. Na baada ya hapo unatekeleza kile ambacho umekilinganisha na maisha yako. Kile kinachohusiana na maisha yako moja kwa moja unakipeleka sasa kwenye utekelezaji au tunasema utii. Na ile hatua ya mwisho kabisa ni kuhakikisha kile ambacho kimebadilisha maisha yako au kimegusa maisha yako kutokana na hicho kitabu unaweza kumfundisha na mwingine, ili na yeye aweze kubadilisha maisha yake, aweze kukua kiroho na aweze kufurahia huo ukweli ulio ndani ya kitabu. Na sehemu ya mbinu ya pili ambayo tutaiangalia, tulisema tunasoma kwa viwango tofauti tofauti. Sasa kusoma kwa viwango tofauti tofauti, hii ni mbinu ambayo inahusisha kusoma kwa haraka, kusoma kwa picha kubwa na kusoma kwa kina tu. Haiendi mbali zaidi, inaishia hapo. Na ziko hatua tatu za kusoma hii kwa viwango. Tunasema unasoma kwa haraka, kwa Waingereza wanasema unafanya skimming, na unasoma kwa kina ambayo hiyo unasoma kwa kuangalia mambo kwa undani zaidi. Na hatua ya tatu tunasema unasoma kwa kuangalia mambo ya muhimu au unaangalia mambo yale yanayohusiana na maisha yako.
Kwa hiyo hiyo na yenyewe ni moja kati ya njia ambayo tunasema unasoma kwa viwango tofauti tofauti. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo inapendwa sana na wasoma vitabu wengi, kwa sababu wanaposoma kwa haraka wanaangalia kichwa cha kitabu, anaangalia vichwa vya habari ambao kwa Kiingereza wanasema table of content. Wataangalia pale, ataona jinsi ambavyo ile table of content inaendana na kile kitu ambacho anakisoma. Na sehemu ya tatu ambayo anaangalia, anajaribu kusoma kwa kina zaidi ili kuona kwamba kwenye kila sehemu ambayo imeanza kwenye utangulizi au kwenye kichwa cha habari inaendanaje na ile picha kubwa ya kitabu au kichwa cha kitabu kizima. Kwa hiyo hiyo pia ni njia ambayo inatumika mno na watu wengi wanaosoma vitabu. Na mbinu nyingine ambayo tutaiangalia ni kusoma kwa mfumo maalum. Hii ni kusoma ambako msomaji anaenda moja kwa moja anaangalia table of content au anaangalia ile jinsi vichwa vya habari vilivyogawanywa au mgawanyiko wa kitabu, na akishaangalia ule mgawanyiko wa kitabu, anachokuja kukifanya hapo anaanza sasa kupangilia kwamba hii sehemu ya kwanza nitasoma siku ya kwanza, sehemu ya pili nitasoma siku ya pili, sehemu ya tatu nitasoma siku ya tatu, sehemu ya nne nitasoma siku ya nne. Anajaribu kusoma taratibu ili kuhakikisha kwamba anapata kusoma pasipo kukata tamaa. Kwa hiyo katika mbinu ambayo kama wewe unachoshwa na kusoma vitabu kwa haraka, basi unahamasishwa kutumia mbinu hii ya kusoma vitabu kwa mfumo maalum, yani kwa mpango maalum, kwamba siku ya kwanza nitasoma page 5, siku ya pili labda nitasoma 5 tena, siku ya tatu nitasoma page 5. Kwa hiyo unajikuta ndani ya muda fulani uliojipangia umemaliza page zote. Kuna mtumishi mmoja anaitwa John Piper, alitumia sana mfumo huu. Alisema kwamba kwa wastani mtu anaweza kusoma maneno 300 kwa dakika moja. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ndani ya dakika 5 anaweza kama amesoma maneno zaidi ya 1500, na kama atatumia dakika 15 maana yake itakuwa ni maneno 4500. Kwa hiyo inashangaza. Hii ni mbinu ambayo unatumia, unaenda kwa mpango, unajaribu kusoma kulingana na mpango uliojiwekea. Ni moja kati ya mbinu nzuri pia ambayo haikatishi tamaa. Mbinu inayofuatia ambayo ni mbinu sasa ya nne, ni mbinu ya kusoma kwa kurudia rudia. I say, kama mimi ninavyopenda, mimi napenda kusoma kwa kurudia rudia kwa sababu kichwa changu nakielewa. Ni kichwa ambacho kinaelewa kwa kurudia rudia mambo. Kwa hiyo kusoma kwa kurudia ni mbinu ambayo mimi huwa naipenda. Naweza nikasoma, nikasoma tena na nikasoma. Nitatoa mfano mmoja ambao unaweza kusaidia pia kwenye maisha yako ya kusoma vitabu. Kuna mtu mmoja au profesa mmoja aliwapa wanafunzi wake kazi ya kutazama samaki na kuelezea jinsi anavyoonekana. Alipoenda sala kwanza, wakamwambia huyo samaki tuliomwangalia tunamuona ana macho, ana mdomo, lakini ana kichwa, ana kiwiliwili. Yule profesa akawaacha, akaenda tena akakaa masaa mawili. Aliporudi walimuelezea, huyu samaki uliyetupa anaonekana ana kamstari kamepita kidogo, halafu anaonekana kwamba ana damu ndani yake, kwa sababu ukiminyaminya hivi unaonekana kama kuna wekundu wekundu, kwa hiyo tunahisi kama ana damu huyu. Profesa akasema okay, sawa, mnaweza kuendelea kumwangalia tena huyo samaki. Alipoondoka tena kwa masaa mengine mawili, aliporudi walimuelezea sifa nyingi zaidi, na baadaye baada ya masaa mengine na mengine aliyowapa, mwisho wakampasua yule samaki wakaanza kumwangalia na ndani kwamba ana mifupa, ana nyama na nini. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo hata sisi tunaposoma kwa kurudia rudia tunaweza kujifunza vitu vingi zaidi. Kwa hiyo ni vyema tukisoma kwa kurudia rudia, lakini sio kusoma kwa kurudia rudia tu, hata kusoma vitabu tofauti tofauti ambavyo vinaendana na jambo ambalo unahitaji kulijua zaidi. Na sehemu ya au mbinu ya tano sasa ambayo tutaiangalia kwa siku ya leo ni mbinu ya kusoma kwa utulivu. Hakuna mbinu bora zaidi, lakini kwa kweli tunaposoma vitabu tunahitaji sehemu tulivu. Tunahitaji kutoingiliana kwa mambo. Yaani umekaa hapo mara simu inaita, Umekaa kidogo, mara unasikia unaitwa fulani njoo. Umekaa kidogo tena unasikia mtu anakuambia kwamba fulani njoo huku, njoo uone maajabu huku nje. Kwa hiyo unajikuta unapoteza muda, badala ya kusoma kitabu sasa unakiacha hicho kitabu unaenda kumsikiliza mtu. Kwa hiyo nikuhamasishe sana, tafuta mahali ambapo ni tulivu, palipotulia, lakini kwa muda maalum na uwe na mpango maalum. Kwa hiyo itakusaidia kukaa hapo kusoma kwa utaratibu na kuweza kuelewa kile kitu ambacho unachokisoma. Kwa hiyo tunaamini kwamba kelele zinaharibu mpango mzuri wa kusoma. Kwa hiyo ndio maana tunakuhamasisha usome katika mahali ambapo pametulia. Na mbinu nyingine ambayo inatumika kwa wasomaji ni kusoma ukihusisha viungo vyote vya fahamu, ukihusisha macho, ukihusisha ngozi ipate kuhisi. Unasoma, unashika, unaona, unaangalia kwamba hiki kitu ninachokisoma kweli ni kitu chenyewe. Unajaribu kuhusisha mikono, macho pia na akili inasoma. Kwa hiyo vitu vyote vinahusika unaposoma. Hii mbinu inatusaidia kwa sababu kwa kawaida sisi binadamu tuna tabia moja kwamba ukishika kitu ndipo unakuwa na uhakika nacho. Ukiona na akili ikiona kile ambacho unakisoma ina tafsiri. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vya muhimu tunaposoma. Na mbinu nyingine ambayo tunaiona kwenye kusoma vitabu ambayo ni mbinu ya saba, tunasema mara nyingi tunahitaji pia kusoma tunahitaji kusoma kwa furaha. Hii ni moja kati ya mbinu ambayo mimi kwa kweli napenda kwa sababu unaposoma kwa furaha, unapofurahia kile unachokisoma ni rahisi kukielewa. Lakini unapofurahia kazi ya kile unachokisoma inaleta mabadiliko kwenye maisha yako ya kiroho, inaleta hamasa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kusoma kwa furaha. Furahia kile unachokisoma. Usipokifurahia na huo mtindo unaotumia kusoma usipoufurahia, basi kwa hakika hauwezi kuleta mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo ninakuhamasisha katika mbinu hizi zote saba. Mbinu ya kwanza tumesema unasoma kwa umakini, lakini mbinu ya pili tumesema unasoma kwa viwango tofauti tofauti, na mbinu ya tatu tumesema unasoma kwa mfumo maalum, na mbinu ya nne tunasema unasoma kwa kurudia rudia, na mbinu ya tano tunasema unasoma mahali tulivu, na mbinu ya sita tumesema kwamba unatakiwa kusoma ukihusisha viungo vyote vya fahamu, na mbinu ya saba unasoma kwa kufurahia kile unachokisoma. Kadri unavyofurahia kile unachokisoma inaleta mabadiliko kwenye maisha. Kwa hiyo katika mbinu hizi zote nilizozisema, unaweza kuchagua mbinu moja au ukatumia zote mchanganyiko, inaweza kuleta mabadiliko katika usomaji wako. Kwa hiyo ninatumaini kwamba kwa mbinu hizi zote saba ambazo leo umejifunza zinaweza kuleta mabadiliko kwenye maisha yako na pia kama zilivyoleta kwenye maisha yangu pia. Asante sana.